Mafanikio ni jumla ya siku nyingi ambazo mtu ameziishi kwa mafanikio. Kila siku ishi kana kwamba ni siku ya mwisho duniani. Kuwa bahili wa muda, hauna muda wa kufanya kila kitu au kumpa kila mtu. Thamani yako itakuja kupimwa kwa jinsi gani umeutumia muda wako hapa duniani, hasa kwenye kugusa maisha wengine. Twende tuone kisa cha kijana na baskeli yake iliyoharibika. Kisa hiki kitatupa masomo kufanyia kazi leo kwenye mchakato wetu wa mafanikio. Siku moja kijana akiwa na baskeli yake kuukuu alikatisha mitaa ya jiji lao. Mara kagonga shimo na baskeli ikakatika mahala. Alidondoka japo hakupata majeraha makubwa. Akaibeba baskeli yake mpaka alipokuwapo fundi baskeli, mzee wa miaka mingi. Alipokwisha kuitazama baskeli, akamuuliza kijana, imekatika mahala, vipi, asemaje? Kijana akasema, naomba uiunge babu, kwani itagharimu shilingi ngapi? Babu akasema, hii baskeli imechoka sana kwa kuifanyia matengenezo, ni bora kanunue mpya. Kijana akasema, hapana babu, ninaipenda mno, wewe taja bei ya kuiunga tu. Babu akasema, kununua mpya ni kwacha 40, ila kuitengeneza itagharimu kwacha 30. Kwacha ni pesa za nchi ya Zambia. Tengeneza hii, mimi sitaki kununua mpya. Basi babu akatengeneza na kijana akalipa kwacha 30 na kuondoka. Baada ya siku mbili kupita, kijana akafika na baskeli yake kwa yule fundi mzee. Babu, baskeli yangu imekatika tena ringi la tairi. Babu akasema, kwa hapo utalipia kwacha 10 tu. Kijana akakubali na babu akafanya kazi yake kwa ustadi mkubwa, ikawa murwa na akaenda zake. Siku iliyofuatia kijana karudi tena, na kwa mara hii baskeli ikiwa imeharibika zaidi. Akamweleza babu yule, nimeishiwa kabisa pesa na hapa baskeli yangu imeharibika vibaya. Babu akamtazama kijana yule, mjukuu wangu, mara zote amekuwa akisema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Nilikwambia baskeli mpya ni kwacha 40, lakini ukang'ang'ana na hiyo iliyochoka, na hapo umetumia kwacha 40 kuikarabati, na zaidi umeongeza tatizo. Kijana hakuwa na la kusema zaidi ya kujutia jana yake ambayo alikuwa na fursa ya kuchukua hatua lakini hakuzichukua. Ndiyo hekima za kujifunza katika kisa hiki ni kuwa mlango mmoja unapofungwa, upo mlango mahala unakuwa umefunguliwa. Changamoto yetu huwa tunatumia muda na rasilimali zetu kung'ang'ana na milango iliyofungwa. Baskeli ni fursa na kijana ni sisi binadamu, mimi na wewe. Sisi ni wagumu kwenye kufanya maamuzi. Usikae eneo moja kama umepandwa. Ndio maana Mungu aliumba miguu tutembee, sio mizizi. Namba 3, nilijifunza siri moja muhimu ya kufanikiwa ni kwamba kwenye maisha hauhitaji kuwa na akili nyingi ili ufanikiwe, bali inahitaji tu usiwe mwendawazimu, rudia makosa yako au ya wenzako. Sisi binadamu tunajitahidi sana kukataa mabadiliko na chanzo kikuu ni mazoea yetu. Kuna mambo tunafanya kimakosa, lakini tunakaza fuvu, hatupo tayari kubadilika hata kama tuambiwe ukweli kiasi gani. Achana na baskeli iliyozeeka. Namba 4, kutokukubali kupoteza.
Kweli. Mafanikio ili yaje uwe tayari kupoteza. Kuna vitu vizuri upo navyo ambavyo ni lazima viondoke upate baskeli mpya. Na kitu muhimu cha kukijua hapa ni kwamba kila kitu ulichonacho kitapotea, ikiwepo uhai. Hakuna haja ya kusumbuka na vitu, kwani sio vya kudumu. Hiyo simu yako hapo unatembea ukilinda sana, lakini vibaka akikupora utashangaa umepata simu nyingine kali. Namba 5, penda ukweli siku zote. Imekuwa kawaida kwa binadamu kukataa ukweli. Watu hawapo tayari kuambiwa ukweli. Hata anayesema napenda ukweli, jaribu kumwambia ukweli, hatakuelewa. Fundi alisema baskeli imechoka, kijana akawa mbishi. Ukweli haujawahi kumuumiza yoyote, bali ujinga kung'ang'ana na mazoea kumuumiza na kuwa wengi. Embrace the truth that is setting yourself free. Nimeweka uzungu hapa. Kitu pekee kisichobadilika ni mabadiliko. Mwisho, nikutakie ufuatiliaji mwema makala mbalimbali tunazozitoa. Kwa leo nasimama hapa.